Gani mtazamaji wa VIP Media? Hichi ni kipindi chako kipya kabisa cha Jamii Yetu. Jamii Yetu ni kipindi ambacho tunakuwa tunaangalia mambo yanayohusu jamii yetu kwa ujumla. Jamii ina mambo mengi sana. Huko mtaani mtakuwa wenyewe mashahidi, mambo ni mengi. Je, jamii inafahamu hayo mambo yanatokea kwa sababu gani? Hichi kipindi kitakuwa kinaangazia mambo ambayo yanahusu familia, yanahusisha koo na taifa kwa ujumla, hata kimataifa pia tunaweza tukaangalia. Kipindi chetu cha leo tunaangalia unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia ni nini? Watu wanaelewa kuhusu unyanyasaji wa kijinsia? Nafikiri utakuwa umeshaona comment na maoni ya watu mbalimbali ambao wameyatoa tulipokuwa tunapita huko mtaani. Lakini leo hapa studio sipo peke yangu, nipo na mwenzangu. Mambo
Oh, za kwako.
poa? Hebu waambie watazamaji unaitwa nani?
Naitwa Witness Mgaya, ni social worker au afisa ustawi wa jamii, na leo tuko pamoja na Mwalimu Masingisa hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala la unyanyasaji wa kijinsia.
Jamani, nipo na mtu mwenye taaluma yake kabisa, ambao wanadili na hivyo vitu. Nafikiri sasa ni muda wa kumsikiliza, ni muda wa kupata elimu. Unyanyasaji wa kijinsia ni nini? Ni kwa nini unatokea? Kuna aina ngapi za unyanyasaji wa kijinsia? Witi, karibu.
Asante.
Kipaza sauti ni chako.
Karibu sana. Kwanza kabisa unyanyasaji wa kijinsia ni jambo lolote au kitu chochote ambacho anafanyiwa mtu ili kumuumiza au kumdhuru, aidha kisaikolojia, kiafya, kimwili, kingono au kiuchumi. Na tukianza na kisaikolojia. Kwanza kabisa kisaikolojia ni ile hali ambayo mtu anaharibiwa kisaikolojia. Kwa mfano, labda mwanamke ambaye ameolewa labda kwenye ndoa, hajafanikiwa kupata mtoto vile anavyokuwa ananyanyaswa, au maneno yoyote yale ambayo yanaweza kumuumiza mtu na kumsababishia kupata matatizo ya kisaikolojia. Lakini pia tukija kwenye kimwili, ni kivipi ambapo sasa mtu anaweza kuumizwa au kufanyiwa ukatili kimwili? Ni vile ambavyo labda mtu anaweza kupigwa na mume wake, aidha ni mke kaolewa yupo kwenye ndoa, au pengine labda yani mume kumuingilia mke wake bila ridhaa yake kwa kutaka tendo la ndoa. Hiyo pia tunasema ni ukatili wa kijinsia au ni unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia tukija kwenye kingono, ni vile ambavyo binti anaweza kubakwa au pengine labda kijana wa kiume kulawitiwa. Lakini pia unyanyasaji mwingine unaweza kufanyika kiafya. Kiafya ni pale ambapo mtu anakuwa ananyimwa haki ya kupata huduma ya afya. Kwa mfano, labda mume anapomzuia mke wake kwenda kupata huduma ya afya hospitalini. Kwa mfano, anaweza akawa labda ni mama mjamzito, au pia mama mjamzito anapofika hospitali alafu anashindwa kupata ile huduma kwa wakati na kupoteza maisha, au mtoto kupoteza maisha, huo pia tunasema ni unyanyasaji wa kijinsia. Pia tunapokuja kwenye swala la uchumi, unyanyasaji wa kijinsia kiuchumi sasa unakuwaje? Ni vile ambavyo mtu ananyimwa haki ya kumiliki resources ambazo ni za kwake. Yaani rasilimali zake, iwe labda ni biashara au ni mali. Kwa mfano labda ni mama mjane kafiwa na mume wake, alafu ndugu wanachukua zile mali zake, hapo tayari tunasema kwamba nini? Ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo hayo ndo maeneo ambayo mtu anaweza kufanyiwa ukatili au unyanyasaji wa kijinsia.
Hebu samahani kidogo Witi, una kitu umeongelea hapo kwamba mwanamke mwanaume kunyimwa tendo la ndoa ni unyanyasaji wa kijinsia. Hivi na mwanamke pia, kama mimi naweza kumnyima mwenzangu tendo la ndoa, nayo ni unyanyasaji wa kijinsia?
Ni unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu tendo la ndoa ni kwa wote wawili, mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo mwanamke pia ana haki ya kupata tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume ukimnyima mwanamke tendo la ndoa, huo tayari ni unyanyasaji wa kijinsia. Au mwanaume pia akinyimwa tendo la ndoa pia ni unyanyasaji wa kijinsia vile vile.
Mshakutana na kesi ya aina hii, yani mwanamke amekuja kulalamika kwamba jamani, mwenzenu mimi mume wangu hanipi haki yangu ya ndoa. Kesi kama hiyo ishawahi kuwakuta?
Ya, na ni mara nyingi sana, na hiyo inakuwa sababu kubwa labda ni mwanaume kapata mchepuko au ile dharau tu ndogo ndogo kamwanzishia mke wake, mpaka inapelekea mwanamke kukosa haki yake ya tendo la ndoa, mpaka inafikia kuja kwenye dawati la jinsia.
Ikitokea kama hivyo, huwa mnalisolve vipi?
Kwanza kabisa lazima tuangalie chanzo, je, ni nini cha huyo mwanaume kufikia hatua kumnyima mke wake tendo la ndoa. Kwa hiyo hapo, yani ukishajua sababu zilizopelekea, ndio unapata namna sasa ya kwanza ya kutatua ile tatizo.
Lakini sisi wanaume tumekuwa sio walalamikaji mara nyingi. Unajua sisi tunafanyiwa ukatili sana. Yaani kama kuna ukatili wa kunyimwa tendo la ndoa, sisi huwa tunakutana nao sana sana sana. Lakini wanaume huwa wanasema tuna koo hili, lakini tunavumilia sana. Kwa hiyo tukikutana na hiyo hali sasa, twende wapi? Au tukalalamike wapi na sisi? Na sisi tusikilizwe.
Wanaume pia wana haki ya kuja kulalamika kwenye dawati la jinsia. Pale ambapo mwanaume anapokuwa amenyimwa tendo la ndoa, naye pia ana haki ya kuja kwenye dawati la jinsia kuelezea shida zake. Ila tu ni kwamba kuna ile notion kwamba wanaume wengi wanaogopa kwenda kupeleka shida zao, yani wanashindwa kuja kuleta shida zao kwenye madawati ya jinsia. Ila nao pia wana haki ya kuja kusema kwamba labda kama ni swala la kunyimwa unyumba, naye anaweza kuja kwenye dawati la jinsia na kuleta malalamiko yake.
Jamani wanaume wenzangu, mmeona sasa, sio unanyimwa unyumba tena, unaanza kuchepuka. Kuchepuka kuna madhara mengi. Kwanza unaathirika kiafya, unaweza kuathirika kiuchumi. Tukinyimwa haki zetu za ndoa, tuende kwenye madawati ya jinsia tulalamike, jamani, na sisi wenzenu huko nyumbani tunanyimwa haki zetu za ndoa. Lakini witi kuna hili jambo la vipigo kwa wanawake limekuwa linaongelewa sana. Wanawake wanapigwa, wananyanyaswa, wanapigwa. Lakini na sisi wanaume hali kama hizo huwa zinatukuta pia, tunapigwa huko majumbani. Na sisi pia tukipigwa tuende kwenye dawati la jinsia tukasema tunapigwa. Mshaikutana na mwanaume amekuja kulalamika kwamba jamani mwenzenu mimi napigwa huko nyumbani?
Yani matatizo kama hayo yapo, ila ni wanaume wachache sana wanaopata ule ujasiri wa kuja kusema kwamba anapigwa, na hata akija hatoruhusu mke wake ajue kwamba kaja kusema. Kwa sababu nadhani pia sababu ni kwamba wanaume wengi wanakuwa na uoga kwamba jamii itamchukuliaje anavyoenda kusema, jamii itamchukuliaje, watu watamchukuliaje, labda familia au nini. Ila unapoona unafanyia unyanyasaji wa kijinsia, hata kama ni mwanaume, unashauriwa kuja kwenye dawati la jinsia na kuelezea shida zako, kwa sababu wanaume pia wanapigwa, na inaonyesha kwamba asilimia kubwa siku hizi wanaoongoza kwa kupigwa pia ni wanaume, ila wanaogopa kuja kusema.
Bwana taratibu, taratibu. Yaani sisi ndio tunaongoza kupigwa, lakini hayatoki.
Ndio wanaogopa kusema kwa sababu wanaona kwamba atajishushia ile heshima ya mwanaume. Unajua mwanaume ndio anaonekana kama mwanaume ndio ana nguvu, mwanaume ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo ukipigwa na mke wako ukashtaki inakuwa kidogo haieleweki.
Okay, tumeshaona sasa na aina za unyanyasaji wa kijinsia na umesema hizo ni miongoni, kwamba zipo nyingi na nyingi, lakini hizo ndo zinatokea mara kwa mara. Sasa hebu tufahamishe sasa sababu ni nini hasa inapelekea unyanyasaji wa kijinsia unazidi kuongezeka siku baada ya siku?
Sababu zipo nyingi, lakini sababu ya kwanza kwa mimi ninavyoona, sababu ya kwanza inakuwa ni sababu za yani niseme mila potofu. Mila potofu au mambo ya kishirikina. Unakuta mtu kaenda labda huko anapajua wenyewe anasema ni wataalamu sijui nini, kafika huko kashauriwa kwamba labda aende akimbaka mtoto labda wa mwaka mmoja wa miaka miwili atakuwa tajiri. Sasa mtu bila kufikiria labda matokeo yake au nini, anaenda na kupractice, ndio inakuja kupelekea unyanyasaji wa kijinsia. Ila pia naweza kusema sababu nyingine ni matumizi ya pombe kupitiliza au matumizi ya madawa ya kulevya. Hiyo pia ni sababu kubwa ambayo imekuwa ikipelekea unyanyasaji wa kijinsia. Kwa mfano, mume kaenda kalewa, karudi usiku wa manane, amelewa, haeleweki, akija anampiga mke wake kipigo, mwingine ndio ile unakuta anamtoboa toboa hata mke wake, anamtoboa macho, anafanyaje? Hiyo pia ni sababu nyingine. Ila pia sababu nyingine ni watu kutokuwa na uelewa wa haki za binadamu. Kwamba watu wengi unakuta hawana ile elimu, hawana ujuzi, hawajui haki za binadamu zipoje, hawajui ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia una madhara gani. Pia hiyo naona ni sababu nyingine ambayo inapelekea watu kufanya unyanyasaji wa jinsia kwa watu wengine. Ya, hizo ndo sababu ambazo naona zinakuwa ni sababu kubwa sana zinazopelekea unyanyasaji wa kijinsia kwenye jamii.
Yaani hapo ulipoongelea swala la imani za kishirikina, pia naweza nikakubaliana na wewe na imeniingia moja kwa moja, kwa sababu hata matatizo yanapotokea ya mauaji ya albino mara nyingi huwa yanahusishwa moja kwa moja kabisa na Na imani za kishirikina, ubakaji wa watoto, kesi nyingi tulizozisikia. Anasema mtu anakubali kweli nimebaka, lakini nimeshawishiwa kutoka sehemu fulani. Sasa tufanye nini ili tuweze kumaliza hili tatizo la unyanyasaji wa kijinsia? Na kama sio kulimaliza kwa pamoja, basi kupunguza. Na nafikiri kitu hakiwezi kuisha kwa mara moja, au sio hivyo? Kwa hiyo tunaweza sasa tukatumia njia gani tuweze kupunguza mpaka kufikia ili tatizo kulimaliza kabisa la unyanyasaji wa kijinsia?
Mi nadhani kwanza kabisa kitu kikubwa ni kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu inaonekana pia kwamba watu hawajui haki za binadamu ni nini, hawajui. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa jamii ili wajue kwamba je, ukatili wa kijinsia upoje, unyanyasaji wa kijinsia upoje, madhara yake na nini hivyo. Lakini pia kitu kingine ni kuweka sheria kali kuhusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Na pia sio tu sheria za kwenye makaratasi, ila ni sheria, yani sheria zitendewe kazi kabisa, zionekane, kwa sababu sheria zinaweza zikawa kwenye makaratasi lakini zisitendewe, zisifanyiwe kazi. Ila pia kitu kingine ni watu kuhakikisha wanaenda kuripoti pale ambapo mtu anafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia. Kwa mfano, mtu amebakwa, inabidi aende akashtaki on the spot. Yaani asisubiri kwamba amebakwa anaenda kushtaki baada ya wiki. Hapana, pale pale. Na kama amebakwa, niseme ni binti, inabidi asioge, asifanye chochote, yani ikaripotiwe polisi, kwa sababu akienda akishaoga akishakaa itakuwa haina ushahidi tena. Kwa hiyo ni kujitahidi kutunza ushahidi kama hivyo na kuripoti polisi. Yaani pakifanyika mambo kama hayo ya unyanyasaji wa kijinsia, watu wasikae kimya, watoke na kusema, kama ni ya kwenda kuripoti polisi au kama ni kwenye dawati la jinsia, watu waenda kuripoti ili pia kupunguza hiyo rate ya.
Hili nalo leo umeniongezea jambo jipya. Kumbe mtu akifanyiwa kitendo cha ubakaji hatakiwi kuoga.
Hapana, akishaoga pale anakuwa amefuta ushahidi wote.
Lakini alombaka si anamjua. Mimi nimeoga lakini alonibaka huyu.
Ushahidi ndo tatizo, yani ushahidi unakuwa hamna.
Kwa hiyo asipooga ushahidi unapatikana.
Unapatikana kwa sababu wakienda kule watampima. Kwanza utaenda polisi utapatiwa PF3. Ile PF3 utakayopewa sasa ndo utaenda hospitali. Ukishaenda hospitali utapimwa. Ukipimwa ndo patapatikana ushahidi. Ila ukishaenda ukishaoga umeshakaa umeenda, haina tena maana.
Ina maana hadi umeoga mwenyewe umeridhika, sasa jamani nimebakwa, nimeridhika, nimeoga.
Ushahidi utakuwa hamna. Ya.
Okay, nafikiri witi mimi natamani kufahamu jambo moja kwamba kwenye huu unyanyasaji wa kijinsia, ina maana kila aina ya unyanyasaji wa kijinsia inabidi mtu akifanyiwa aje kwenu moja kwa moja kwenye dawati la kijinsia, au kuna kesi nyingine mtu atakiwa aende polisi?
Ziko kesi za kwenda polisi, lakini pia ziko kesi za kuja kwenye dawati la jinsia. Kwa mfano mtu aliyebakwa. Mtu aliyebakwa anatakiwa moja kwa moja kwenda wapi? Polisi, kutoa taarifa polisi na sio kwenye dawati la jinsia, kwa sababu lazima papatikane kwanza nini ile PF3. Kwa hiyo akija moja kwa moja kwetu itakuwa ni ngumu sisi kumsaidia, kwa sababu pia akija kwetu tutamdirect moja kwa moja wapi? Polisi. Lakini kuna kesi zingine kama mtu kunyimwa unyumba au labda mtu hivyo, yani kuna kesi ambazo kama hizo za kunyimwa unyumba inabidi mtu aende kwenye dawati la jinsia na sio kwenda polisi.
Yaani mtu anaweza akaona sasa, jamani mimi nimenyimwa unyumba, mimi naenda polisi moja kwa moja. Maaskari, nimekuja kuripoti mwenzenu, mimi nyumbani nanyimwa unyumba, nisaidieni. Anakuwa amekosea.
Anakuwa hajakosea, lakini inabidi aje, kwa sababu ukienda polisi then what next? Hayo ni masuala ambayo yanatakiwa kwenda kwenye dawati la jinsia.
Unaweza kumsaidia, we mama, hebu mpe mwenzako unyumba.
Hapana, kwa sababu mtu hawezi kufungwa kwa sababu kakunyima wewe nyumba.
Mtazamaji wa VIP Media, kama ulivyosikia kipindi chetu cha jamii yetu, leo tulikuwa tunaongelea unyanyasaji wa kijinsia. Tumesikia watu huko mtaani wanauelewa vipi kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia mwana nani umesema?
Social worker au afisa ustawi wa jamii.
Afisa ustawi wa jamii, asante. Anaitwa Witness, ametupitisha vizuri kabisa. Nafikiri kuna kitu utakuwa umekipata, na kama ulikuwa unafahamu basi tumekuongezea, kama ulikuwa haufahamu basi tumeingiza jambo jipya. Kama una swali lolote kupitia kipindi hichi, unaweza ukaweka komenti yako hapo chini na utajibiwa na mtaalamu wetu, kwa sababu yupo na mwenye kipindi chake hapa, ataona komenti yako atajibu. Unaweza kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, akaunti mama kabisa ya VIP Media, na mimi napatikana kama Mwalimu Masingisa. Unapatikana kama nani Instagram?
Witness Elias.
Witness Elias. Pia unaweza kutufollow kwa maswali yoyote yale, unatufollow pia tutakujibu. Maoni, ushauri tunapokea. Asante, usiache kufuatilia kipindi kijacho.